Kana kusikiliza mambo watu like anakuangalia like, is this guy really serious?
60.
Miaka 60.
60 ameamua pande sasa amsikilize. Serious 60.
Kwa hiyo Benzi utafanyaje sasa?
Mm.
Sababu kama sasa hivi una Benzi mwanangu.
Mm.
Ukiwa na miaka 50 utakuwa na gari gani sasa? By then au 60.
Mm. Probably. I don't know kama kutakuwa kuna magari by that time.
Mm.
I don't know. Maybe Tesla labda. You never know.
Tesla.
Kwa miaka 60 ni it's a very long time.
Miaka 60 si ni miaka kama 40 tu kwa sasa hivi.
Eh, miaka 40, a lot can happen. Probably there will be no Benz by that time.
So, what fikiria 40 years ago from today. 40 years ago. Gari zilizokuwa zinatumika 40 years ago kutoka leo.
Yeah.
Gari zilizokuwa zinatumika miaka hiyo.
Alafu tu picture
Half picture 40 years from today.
from now. Alafu actually sio hautakiwi picture 40 years, inakuwa nitakiwe kwa sababu technology inakuwa almost by a factor of 2, si ndio? That means ni magari ambayo yatakuwa miaka 40 kuanzia sasa hivi yanaweza kaa twice as advanced kuliko magari ambayo yako sasa hivi.
Yeah.
Au maybe three times advanced kuliko magari ya sasa hivi.
Kuna siku Ibra alipost ile picha ya 80 series na 300 series.
Yeah.
Umeona that difference
Yeah.
Probably kunaweza kuwa hata hamna magari. Kunaweza kuwa kuna vitu vingine vinaitwa jina lingine, but vinatumika kwa ajili tu ya usafiri.
ya usafiri.
Mm.
Ah, magari yatakuwepo miaka 40 kwa sababu imagine kama sasa hivi tu wana project kwamba petroli like mafuta yanaweza ka run out of in the next 100 years.
Mm.
Dunia ita run out of fuel. That means bado magari yatakuwepo. Yatakuwepo tu. Hasa kama sisi huku Bongo ndo inawezekana sasa miaka 40 baadaye ndio tunaanza kuona kama magari kama Tesla yenye full autonomous driving inaweza kaa deal. Labda Marekani wenzetu kunawezekana sasa kama inawezekana kuwa na magari hata ambayo hata yana levitate mwanangu, yana float kwenye thin air yani yanapaa.
Kwa sasa barabarani sasa hivi, ukija barabarani kuna magari ambayo yana miaka 40 ambayo yanatembea barabarani.
Eh, yapo.
Ah, Bongo.
Eh, Defender 109 zile kama hizo mnazo fruit zile.
Na 40 years.
Ah, yeah. Moja.
Hatari.
Defender. Eh, kuna gari nyingi sana bro, kuna Defender, kuna Hilux zile zile single cabin zile ndefu zile za chini zile.
Okay. Mm.
Kama mzee show ile ya Mbeya ile.
Hizo gari tumezikuta Mbeya nyingi kishenzi msini hii trip ya juzi.
Eh, exactly hivyo na juzi ya.
Eh, kuna vigari hivyo anavyoviongelea viko vingi.
Bye.
Yaani kama huko Kiwira huko ukuta kama vitatu sijui vinne na vinapiga mzigo.
Mm.
Sio kama vimepaki. Ah, vinapiga mzigo, vimebeba ndizi, nini.
Stout. Speaking of nani, wote juzi ulikuwa unaulizia gari gani? Kwani Audi ngapi? A4?
Audi A4 eh.
Eh. Wote alikuwa anashangaa hizi zinakuwaje Audi A4, alikuwa anajua eti Audi A4 mwanangu hizo si milioni 60 huko.
Mm.
Eh, kama ile ya Havi ile B8 ile sijui.
Okay.
Eh, kaambia hamna mwanangu, hii gari ukiwa na milioni 25 hivi, 30 hivi unaipata vizuri sana sana shangaa.
Unapata. Ah, niuliza kwa nini watu hawanunui? Yaani mi bei nilivyokuwa naifikiria kwa kwenye 40 huko 50s.
Mm. Okay.
Sasa kuja naambiwa ni 25.
Mm.
Sasa why are people not buying hizo Audi A4? Nikawaza labda cost ya maintenance ni kubwa.
Mm.
Mm.
Eh? Au gharama ya ununuzi yenyewe ni kubwa.
Okay.
Ndio. That was
Sasa fikiri kwa ngoja. Acha hizo wewe. Tulia. Mimi nafikiri kwa niaba ya nini? Kwa niaba ya watu wa Tanzania wengine ambao wanataka kujua mwanangu sana.
Mm.
Maybe today we should do like a practical review ya Audi A4 ya generation hiyo hiyo. Alafu tuweze kuangalia kujua how much does it cost to maintain it. Si ndio? Na kununua gharama yake ni shilingi ngapi maybe. Na kama ukinunua hiyo gari ni vitu gani viko more likely vinaweza vikaharibika. Si ndio? So yeah. All in all to sababu you are curious, so like okay, kama wote yuko curious, that means kuna watu kama wengine buku kama wote wanajiuliza like, ah, Audi A4 mbona gari kali afu inawezekana ikawa ni bei mbaya kinoma, kumbe kumbe kawaida tu.
Kama kawaida.
Exactly. So yeah, we have tuna Audi hapo kwa
Wangu, magician. Kama magician. Sasa gari Audi A4 kachomoa funguo.
yani wote ameongea afu imetokea. So yani ngoja twende for just for a quick ride off, then we can tell the rest along the way. Kiki.
Mm.
Oya, twende pale tukafanye review wewe.
tukamtafutia na nani?
Oya, yule mchezaji yule alimpiga paka akanani sijui nani kuonekana na domestic na
Ah, yule Kurt Zouma.
Kurt Zouma.
na animal violence. Huyu paka wetu huyu.
Oh, Muse.
Mida bro.
Haina noma.
Kuna katika magari ambayo yana historia mbaya ni Audi A4 hiyo ambayo inaendelea. Ambayo ina historia mbaya kidogo. Okay. Audi ina historia mbaya kinoma. Though imekuwa muda mrefu imeweza kuitengeneza muda mrefu, lakini so unajua Audi ni wako very determined kwenye masuala ya technology, like they really want their cars to be so advanced kwenye technology. So they huwa wanaweka vitu vingi sana kwenye magari yao, alafu mwisho wa siku ina cost kwa sababu it's technology, that means it has to be tested na vitu kama hivyo, si ndio? Kwa Audi nyingi zimekuwa zinatumika kutest hizo technologies, alafu mwisho wa siku unakuta zinafanya zinaharibika, yani before the sababu technology inakuwa haijawa perfected na mwisho wa siku zinawaka moto, zinafanya yani kuna so many dramas. Tunachotakiwa tufanye leo, sawa? Tunachotakiwa tufanye leo, we should take the Audi A4, sawa? Tuzunguke nayo tu mjini tu test ikoje, like comfort yake ikoje na vitu kama hivyo, how it drives na vitu kama vile. Alafu kikubwa tunachotakiwa tufanye ni kitu ambacho kama kisema wewe kwamba tuweze kuambia watu how much does it cost to maintain Audi A4, like maintenance cost, ambayo we have actually the perfect tool ya kufanya hicho kitu.
Yes. Yeah.
Asante. So the kind question hii hapa. Sisi hatuna mambo mengi sana mwanangu.